Hujambo na karibu moja kwa moja katika dimba la Mkapa, Dar es Salaam. Hii ni Vodacom Premier League. Leo ni siku nyingine ya mchezo. Wananchi Young Africans wanaingia uwanjani wakiwa na kumbukumbu ya ushindi katika mchezo wa mwisho wakiwakabili watani wao Simba Sports Club. Lakini leo pia ni siku maalum, Julai 15. Thank you Haruna Niyonzima, thank you Maestro. Ni siku maalum kwa kiungo wa kimataifa wa Rwanda Haruna Hakizimana Fadhili Niyonzima, ambako Young Africans wataitumia siku hii ya mchezo dhidi ya Ihefu Sports Club kuhakikisha kwamba inakuwa ni sehemu ya kilele cha sherehe kama ambavyo uwanja umepambika na kuvutiwa. Hakika imebarikiwa Tanzania, imebarikiwa Afrika Mashariki, lakini pia imebarikiwa Afrika kwa ujumla kwa msimu huu kushuhudia ligi tamu, shindani na ngumu ya Tanzania, mabao makali, ufundi wa hali ya juu, lakini pia imebarikiwa miguu hatari bunifu ya baadhi ya wachezaji akiwamo Haruna Niyonzima ambaye ameendelea kuleta tabasamu, ameendelea kuleta raha na ameendelea kuleta uhondo wa soka kwenye macho ya wapenzi wa soka hapa nchini Tanzania, si kwa mashabiki wa Yanga pekee, bali kwa mashabiki wa timu zote ambazo zimepata nafasi ya kuwapo. Kabumbu ni soka la wote, ni mchezo wa wote. Timu mbili zikiwa zinakwenda ndani uwanjani tayari kwa ajili ya shughuli yenyewe kwa ujumla. Young Africans wao wanaingia akiwa na wakati mzuri wa tabasamu kwenye nyuso za mashabiki wao, ushindi waliopata katika mchezo wa mwisho ukiwafanya kubaki kwenye nafasi ya pili. Ni michezo 32 ambao wamecheza mpaka sasa, wakipata ushindi kwenye michezo 20 pekee, na wametoka sare michezo 10, wakipoteza michezo miwili, alama 70 kibindoni katika mchezo huu wa leo. Kwa upande wa Ihefu, Rafael Daud akiwa amefunga magoli 4 na kutengeneza moja, akisaidiwa na Kinyozi ambaye ameweka kambani magoli 3 na assist 3. Kocha Zuberi Katwila, kibarua kilichoko mbele yake ni kigumu, na huyu ni miongoni mwa wachezaji ambao wanapaswa kuangalia kwa macho tofauti. Faisal Salum, fomu yake karibuni imekuwa ni nzuri mno, magoli 3, na ndivyo ambavyo tunaanza safari ya dakika 45 kipindi cha kwanza. Farewell ya Haruna Hakizimana Fadhili Niyonzima, lakini ni kick off ya mchezo wa raundi ya 33 Vodacom Premier League, Yanga dhidi ya Ihefu kutoka Mbarali Ubaruku kule Mbeya. Ni safari ndefu kidogo kufuata alama 3. Mimi ni under 17 Hashim Ibwe, na hizi ni show za soka la nyumbani kivyetu vyetu, show za kibabe za VPL. Mauya Zawad amegeuka, Faisal Salum na amepenya kwenye njia, Farid Musa Maliki offside. Line 2 akiwa makini sana, amekataa nafasi ambayo Farid Musa alikuwa akitengeneza kana kwamba jambo ni jepesi kwake na alikuwa kwenye eneo zuri, lakini ikawa ni tofauti. Leo pia ni sehemu ya mchezo ya wale ambao wanamwaga. Andrew Simchimba lazimisha njia kwa Kibwana Shomari, bado ni eneo gumu sana kukatiza. Fika Kibwana. Loti Rafael Daud, goli 4 mpaka sasa, migoka ndani. Isa Ngoa, Kinyozi Joseph finya ndani, uzuri akigeuka, lishia kwenye kifua cha Dickson Job, na hakukuwa na namna yoyote. Mpira umekuwa na madhara ule kwa Young Africans. Bado yu salama Farouk Shikalo. Tan ya Bakari Nondo Aliyu mwanzishia mwendo Faisal Salum ishatangulia Kuba Soni, yeye akionyesha dhahiri kile ambacho anakitaka. Tuisila Kisinda nje kidogo 18, Tuisila on target, hapa kuwa na goli. Mpira ukitua moja kwa moja kwenye mikono ya Deo Munishi, si mzuri sana kwenye curves za hivyo. Elia Kibuyu, Tuisila Kisinda ndani aliko Yacouba Sogne, Farid Musa, si Yakuba ambaye wanamfahamu.
Macho ilikuwa akiangalia wapi, fanikiwa kumpiga chini mlinda mlango, lakini akaishia kwenye bomba. Mukoko Tonombe Mauya kwa kali Young Africans, lakini kwa nukta chache. Faisal Sonie Yakuba bado iko ndani. Faisal amemzunguka vizuri sana Deo Munishi, no goal. Viko vitu ambavyo huwa anafanya Faisal na baadhi ya wachezaji ambao ni extraordinary. Kasi ya ajabu sana ndio ambayo ilimhukumu Deo Munishi kwa Faisal. Fumba na kufumbua akawa ameachwa, lakini bahati ikawa kwake zaidi, mpira kutolelekea lango moja kwa moja uliko wavu. Zawadi Mauya combine ama combination yake na Bakari Nondo amefanya kazi nzuri, pasi kwenye mwendo. Mukoko T Tonombe, pasi ndani, nukta chache ya Kuba Sonie na hakufanikiwa bado huko mchezoni. Adeyum no look pass, Faisal kwa Tuisila Kisinda, bado mali imo uwanjani. Faisal fika uzuri sana kwenye box. Faisal Salum fika vitu vya video ye na Zawad Mauya, pelekwa juu, mtafuta Yakuba. Wanao Young Africans Sports la Ihefu, ruka kiunzi cha kwanza akifanikiwa, pasi ya chini, oh! Yule pale Faisal Salum. Farewell Haruna Niyonzima, farewell brother. Bao la midfield, kumwaga midfielder kibabe mno, hajui angalia wapi. Deogratius Munishi. Ihefu ngome imekuwa ngumu, mashabiki baadhi wakianza kushiba mapema mno raha zao kwenye mchezo wao nyumbani kwao, wakimuaga mchezaji wao wa heshima Haruna Niyonzima. Hassan Mwasapili afahamu pia ni wapi pa kuangalia. Mashabiki wa Young Africans confidence ni ya hali ya juu sana. Faisal Salum akiweka kambani bao la tano msimu huu. Ukiangalia namna ambavyo anatoa hamasa ni kana kwamba Faisal bao la nne msimu huu, ukiangalia ni kama wamefungwa namna ambavyo wanahanikiza kabumbu iendelee. Adeyum Saleh Ahmed, tahadhari ni kubwa na wakishambulia wanapanga mipango zaidi ya counter attacks. Pasi imekuwa nzuri, Tuisila Kisinda, touch nzuri kwa Kibwana Shomari, wameupata mwendo, pasi ya mwisho chonganisha waya, Faisal Salum, Faisal once again! Hata wao Ihefu hawajui nini kimetokea, hata wao hawakimuona. Ni Faisal wa moto, ni Faisal untouchable, ni Faisal anayefunga kwa Sam Onditi. Ni maongezi sana kwa shangwe walilokuwa nalo Young Africans, kwao ni raha. Murakoze Cheane, mabango ya kitamalaki kwa mtindo huo. Haruna Niyonzima atakuwa akimwelekeza bila shaka, hivi ni vitu ambavyo nilikuwa nikivifanya, lakini kocha wa timu ya taifa Tanzania, Taifa Stars, Maestro Kim Poulsen yuko akishuhudia hivi ambavyo vinafanywa na Faisal Salum. World class movements ambazo amezifanya. Tazama, amepiga hesabu mbele ya walinzi wawili katikati ya watu wanne, akaweka mpira akimhesabu pia mlinda mlango Deogratius Munishi kwa mchezaji wa tano. Onditi Samuel, Omari Kindamba ucheza nondo, Bakari pata potea, yuko kwenye box. Joseph Kinyozi amechelewa kufika. Andrew Vincent Tartib sasa Dickson Job ni wananchi kwenye umiliki wa mchezo. Dickson Job ameupata mwendo, anachanja buga, pasi kibao ameitengeneza, tafuta Yakuba Sonie, zunguka vizuri Eliko Deo Munishi, option haikuwa kupiga, chaguo ni wapi? Bado yuko sambamba na mlinda mlango Yakuba, kilimeishia pale, akizidiwa maarifa.
Kama si mshambuliaji ambaye ni mzoefu, Deo Munishi atakupa shida, na ndicho anachokifanya kwa Yacouba Songne. Amempa gagaziko na nafsi amegeuka. Faisal, magoli 5 mpaka sasa ligi kuu. Royce Tuisila Kisinda, pasi nzuri, Kibwana Shomari, Ticha Mukoko Tonombe kataa. Tuone ni half time kwa Mkapa, ni half time mchezo wa Vodacom Premier League, Young Africans wakitoka kifua mbele magoli 2-0 mpaka sasa. Captain Fantastic kwa Young Africans Bakari Nondo, na kila sababu ya kuendelea kuwa kwenye form aliyokuwa nayo, na hii ni baada ya kuwa na imani ambayo ameendelea kupewa na kocha Nasreddine Mohamed Nabi. Imekuwa ni kipindi cha kwanza kizuri sana, kocha akipongezwa na mashabiki kuonyesha ni kiasi gani wameridhika, lakini kwa upande wa Ihefu Kinyozi anatoa maelekezo yake shujani huyu Faisal. Farewell imekuwa ni nzuri sana mpaka sasa kwa Haruna Niyonzima. Nam, ni kipindi cha pili, tumerejea tena kwa Mkapa Dar es Salaam, Young Africans nyumbani dhidi ya Ihefu Sports Club, na ni timu ambayo imeshateseka mpaka sasa magoli 2 katika kipindi cha kwanza. Mdunguaji ni huyu Faisal Salum akiteta jambo na Kibwana Shomari, na hii ni kuelekea dakika 45 za kipindi cha pili. Clean sheet mpaka sasa kwa Faruk Shikalo, hapana tatizo, no problem. Ameendelea kubaki salama kwenye eneo lake, milingoti mitatu ikibaki kuwa salama. Nikikwambia hizi ni nyasi bora miongoni mwa nyasi bora, si kuchezea tu. Wakati mwingine zinaweza kutumika kama chakula na hata aina ya jamii ya ndege ambayo huwezi kudhani. Mashabiki wa Young Africans bado ana hamu ya kuona kipindi cha pili timu yao inakwenda kufanya nini na ni kitu gani zaidi kitaongezeka, lakini mashabiki pia wa Ihefu ambao wamejitokeza hapa wana shauku ya kuona kama wanaweza kugeuza matokeo. Aliyum Saleh Ahmed, kasi ya Farid Musa ishia kwenye ngome ya Faisal Salum na yuko chini mchezaji mmoja wa Ihefu Michael Masinda. Shughuli imefanyika nyuma huku, mlinzi wa kati wa kutegemewa wa Ihefu inamlazimu kuwa chini kwa nukta chache akijitathmini. Chozi yanamlenga ni kama amejitonesha. Mukoko Tonombe tamani kufanya fair play kumsaidia kutoka uwanjani. Michael Masinda, uso wake bila shaka sidhani kama ni kitu kidogo sana ambacho amekipitia kwa dakika chache. Tizame Mwasapili naye akitoa maelekezo kwa kocha Zuberi Katwila. Mchezaji mwandamizi ni mchezaji kiongozi uwanjani, ametamba na Azam FC, amecheza na Mbeya City kwa mafanikio. Senzo Mbatha Mazingisa, mshauri wa juu kabisa wa Young Africans, sehemu ya mchezo huo akifuatilia kwa karibu sana, na inamlazimu kunyanyuka kwenye bench. Ingizo jipya kwenda kuvaa viatu vya Masinda Michael. Andrew Simchimba chini kwa chini, Isa Ngoa, Mwasapili Hassan, Munasa Tuisila Kisinda tamani kupita pale lakini la Omari Hassan anao Mwasapili kusia hesabu. Tuisila naye amechelea kukuta, yuko chini kaka kwa maumivu, kabumbu kuinaendelea. Masai Oscar pigwa ndefu nje, Kibwana Shomari huyo hapa, Yacouba Songne, Omari Hassan, touch nyingine tangu kuingia kwake mchezoni. Andrew Simchimba ametangulia, Joseph Kinyozi, pasi nzuri sana ndani. Andrew Simchimba alikuwa akiangalia wapi, ni Miongoni mwa pacha ambazo zinaelewana vizuri. Angalia alichokifanya Joseph Kinyozi, kamkatia kipande Andrew. Mzee mwenzangu, chele unalika na wananchi. Ya baba, ngoma ngumu kaweka juu. Maestro super midfielder engineer Haruna Niyonzima yuko sawa. Bila shaka muda wote atatambulishwa katika mchezo huu wa leo. Pacha anakifanya bora zaidi. Faisal, pasi nipe nikupe, Farid Musa na Adeyum. Pasi nzuri sana ya Kuba, alikuwa karibu eneo lile. Zawad Mauya amekataa. Deo Munishi. Mabadiliko kwa Young Africans, mwanamume wa siku, nyota wa siku, moment nzuri na ngumu mno kuiona mashabiki wa Young Africans wakimshukuru kwa kazi iliyotukuka kwa muda wote ambao amedumu Haruna Niyonzima. Kwa heshima, Bakari Nondo Mwamnyeto anamvalisha na usinga. Huu ni mchezo wa kuagwa maestro Haruna Hakizimana Fadhili Niyonzima. Rwandese Fabregas pata nafasi na mbadala wa Mauya katika mchezo huu. Za nyuma kabisa kwa mlinda mlango Shikalo. Haruna Niyonzima, Fabi Vubi ama Fabregas wa Amavubi. Nondo, Dickson Job kwa Kibwana Shomari, Tonombe Mukoko na Tuisila. Ni Bakari Nondo Mwamnyeto. Wananchi nao nagusa pasi laki 8. Deus Kaseke. Kaseke kaitaka tena. Mishanjani Omari Hassan. Dosha Faruk Shikalo. Deus Kaseke. Mukoko na Deda. Mahundi amefanyiwa foul ya dhahiri, ndiyo ambayo inamweka chini, kimlazimisha mwamuzi kutulia. Ni full time, dakika 90 na alama 3 kwa Young Africans. Tabasamu kukosekana kwenye uso wa Zuberi Katwila bila shaka inatoa tafsiri ya kwamba mambo si mambo kwa Ihefu. Coastal Union leo wamezinduka, wamelifanya jambo huko na mambo yameenda vizuri katika mchezo wa leo. Watakuwa wakisubiri kuona pengine mchezo unaofuata itakuwa vipi, lakini nyota wa mchezo ni huyu Faisal Salum, na kwa upande mwingine ni Deogratius Munishi. Nasruddin Mohamed Nabi. Imekuwa ni utamaduni wa kawaida mchezo ukimalizika kuwa hapo, vinginevyo ni kazi nzuri iliyofanywa na Haruna Niyonzima kwa muda wote aliyohudumu kwenye kikosi hiki cha Young Africans na soka la Tanzania. Ama kwa hakika wa Tanzania wamefurahia burudani aliyokuwa akiitoa kwa miguu yake. Bila shaka hiki pia kinachoonekana huku kwenye jukwaa kina sadifu maneno yale ambayo tulikuwa tukiyazungumza kwa nukta chache zilizopita. Umekuwa ni wasaa mzuri, umekuwa ni mchezo mzuri, na Deo amecheza kwa nyakati tofauti mipira mingi ambayo ilikuwa ni ya hatari zaidi.
Mbele ya IHEFU kutoka kule jijini Mbeya, mchezo ukichezwa hapa kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam. Lakini kumbuka leo ilikuwa ni shughuli maalum ama ilikuwa ni sherehe ya kumwaga kiungo fundi wa mpira Haruna Niyonzima ambaye yeye anafikia tamati ya maisha yake ndani ya klabu ya Yanga. Kumbuka ni miaka mingi amecheza hapa, lakini ni miaka mingi amecheza nchini Tanzania. Tunaanza kuzungumza kidogo na Haruna atuelezee. Haruna, kwanza leo hisia zikoje ukiwa ni mechi yako rasmi ya kukupa mkono wa kwaheri baada ya miaka mingi ya kucheza soka la mafanikio hapa nchini Tanzania?
Siwezi kueleza kwa sababu mimi naamini, unajua moyo wa mtu ni mgumu sana watu kutambua kilichokuwepo ndani, lakini nasema alhamdulillah, nimekuja Tanzania mwaka 2011 12 nikiwa mzima na leo nimemaliza nikiwa mzima. Siwezi kusema kwamba nimemaliza mpira, lakini nimeachana na timu yangu kwa uzuri kabisa na kwa heshima kubwa, ambaye siwezi kupata kitu cha kuwalipa wanayanga, lakini niseme nawashukuru sana na nitazidi kuwaombea, lakini watambue kwamba hii ni timu yangu na nimewafanya Wanyarwanda wote wakaipenda Yanga, so niko proud ya hicho kitu, na mimi naamini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tunaweza tukaja tukakutana kwa mambo mengine.
Unaondoka na kumbukumbu gani ambazo umeishi nazo hapa, hata ukikaa kwenu Rwanda ama pengine ambapo utaelekea, utakuwa ukikumbuka kwamba Tanzania kuna hiki na hiki ambacho nimekiacha ama nakikumbuka kwenye mpira wao?
Kwanza nitakumbuka mapenzi ya Wanayanga, mapenzi ya Watanzania, ukarimu wao. Kiukweli najiona kama niko nyumbani, na mimi nasema mimi naondoka kwenye mpira wa Yanga, lakini bado ni mchezaji na naamini inshallah tutakuja kukutana, na niseme kwamba siwezi kuzungumza vitu nilivyokuwepo hapa Tanzania, lakini naamini na vitu vingi sana, ukumbukumbu mwingi sana ambayo utanifanya nirudi hapa au nije pia nikae hapa, lakini niseme Rwanda ni nyumbani, lakini Tanzania ni nyumbani pia.
Na kwa kumalizia Haruna, wakati wa mapumziko hapa, mtangazaji wa hapa uwanjani alikuwa akisimulia mafanikio ambayo umeyapata ikiwemo mataji mengi ya ligi kuu ambayo umeshinda ukiwa hapa. Unawaambia nini wachezaji wenzio wa Yanga kwa kile ambacho wanakifanya kuhakikisha kwamba mataji yanaendelea kuwepo Yanga?
Mimi naweza nikasema kwamba bila wachezaji wenzangu, mashabiki, viongozi, wana Yanga, siwezi kuwa Haruna ambaye nimekuwa, lakini niseme nashukuru na nawaombea. Asante sana.
Sawa, shukrani Haruna. Faisal, hongera sana kwa magoli ya leo, lakini nimeona mara zote ulipokuwa ukifunga ulikuwa ukimuita Haruna. Ulikuwa umemwandalia nini leo ama ulimwahidi nini kuelekea mchezo wa leo?
Kwanza sina budi kumshukuru Mwenyezi Mungu. Nilichomwandalia Haruna leo ni zawadi ya magoli. Tumeishi naye vizuri, kwa hiyo hatuna cha kumpa zaidi ya kumpa magoli. Kwa hiyo ataenda nayo, naamini atanikumbuka tu.
Unamzungumzia Haruna kama mchezaji wa aina gani wewe ukiwa umecheza naye ndani ya Yanga?
Haruna ni mchezaji mzuri katika soka la Bongo, yuko muda mrefu na alikuwa anatushauri vitu vizuri tu, kwa hiyo tutamiss sana.
Okay, lakini tumalizie kwa kuzungumzia we mwenyewe. Tumeona ndani ya michezo hii minne iliyopita unafunga magoli 4. Nini ambacho Mwalimu Nabi amekiona kwako ama nini ambacho umekuwa nacho kwenye michezo hii ya siku za karibuni?
Hakuna kitu kizuri kama kufuata maelekezo ya mwalimu. Kwa hiyo unapofuata maelekezo ya mwalimu, kila kitu kinakuwa vizuri tu.
Ama ndo mnapasha kuelekea Kigoma?
Inshallah, inshallah, inshallah.
Naam, huyo ni Faisal Salum mfungaji wa magoli ya leo. Deo, kwanza nikupe pole kwa matokeo, lakini kabla hatujazungumza hatima ya IHEFU, wewe umecheza na Haruna Niyonzima Yanga, unamzungumzia kama mchezaji wa aina gani?
Kwa kweli jambo la kwanza ni jambo la kuweza kumshukuru Mungu kama alivyoweza kumshukuru Mwenyezi Mungu, na ni jambo zuri sana kwa nafasi ambayo aliweza kuichukua na kuweza kuaga, ni heshima kubwa sana. Na sisi wengine ambao tuliomkuta Yanga kwa kweli tumecheza naye kwa mafanikio makubwa, na pia tumeona discipline yake, tumeona uzoefu wake, na tumeona jinsi gani alivyokuwa anavyoweza kujitolea na kutoa mchango baina ya wachezaji mmoja mmoja, ni jinsi gani kitu cha kuweza kufanya, kubadilishana mawazo kwa ajili ya kusonga maisha mbele ya mpira na badala ya mpira.
Ni wachezaji wachache sana wa kigeni wanaweza kudumu Tanzania kwa muda mrefu hivyo kama alivyoweza kufanya Haruna. Unafikiri nini labda ambacho alikuwa nacho pengine cha tofauti ambacho wengine walikikosa?
Mimi naweza nikasema ni jambo la kumshukuru Mungu kwa sababu kila mtu ana bahati yake. Na pia zuri zaidi ni kila mtu kumwombea ili aweze kuwa na mafanikio kama Haruna au zaidi ya Haruna, kwa sababu yote kwa yote Mwenyezi Mungu ndio wa kwanza.
Kwa kumalizia, poleni, mmepoteza, bado mpo kwenye hali mbaya kwenye msimamo, pengine mtatazama baadaye matokeo ya timu nyingine kuona ni wapi ambapo mpo na nini hatima yenu. Mechi ya mwisho sasa mnaelekea dhidi ya KMC, mnawaambia nini watu wa Mbarali pale kwenye mchezo huu wa mwisho, kuelekea mchezo huu wa mwisho, na nini hatima yenu kwenye ligi?
Mimi kwa kweli nasema yote ni kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu mpaka hapa tulipofikia mpaka sasa hivi, yote kwa yote ni kuwashukuru wachezaji wenzangu, mwenye timu mwenyewe bosi Fahadi, makocha, mashabiki wenyewe wa Mbarali na Tanzania nzima ambao wanatusupport. Mpaka hapa tulipofikia kwa kweli sio pabaya. Na timu iliingia katika seme play off, katika kuingia katika ligi kuu na ilipata nafasi.
Tukaingia ligi kuu, lakini mpaka hapa tulipofikia, hayo yalobakia mengine tunamwachia Mwenyezi Mungu ndio atakayepanga. Tutajitahidi kadri ya uwezo wetu, tutahamasishana, tutapeana moyo, tutapeana nguvu, yote kwa yote tumwachie Mwenyezi Mungu ambaye atakayepanga. Na sidhani kama tukisema tumeshuka, sio kwamba tumeua au tutakuwa tumemkosea Mwenyezi Mungu, bali unapokuwa umedondoka hatua moja nyuma, basi huenda hatua tano mbele ukapiga hatua. Kwa hiyo ni moja ya kujifunza ili kuendeleza gurudumu letu la maisha ya mpira wa Tanzania.